Usiku wa kuamkia tarehe 1 mwezi wa 8, Warusi walipiga mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kuua watu zaidi ya 30 na kujeruhi kama 150 na kitu hivi. Hiyo ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe ya mwezi huu mpya. Tafsiri ya hilo shambulio kwanza ilikuwa ni kwamba operesheni za Urusi bado zinaendelea ndani ya Ukraine mpaka wafikie malengo yao. Sasa kama siku mbili hivi nyuma kulikuwa na kurushiana maneno kati ya Donald Trump na rais wa zamani wa Urusi Medvedev, Dmitry Medvedev. Medvedev alikuwa anamjibu Trump na ule mkwara wake kwamba kutoka siku 50 nilizowapa Warusi nimepunguza na wapa siku 10 au 12, wajitathmini waje kwenye meza ya majadiliano ya kutafuta amani ya Ukraine. Medvedev akajibu akasema, hizo kauli zako za kuipa Urusi mara siku 50 mara siku 10, inatakiwa ujue kwamba Urusi sio Israeli wala Iran. Na hiyo kauli yako mpya unayoipa Urusi, kumbuka kila kauli yako ya mwisho unayoitoa ni tishio la kuisogeza nchi yako, ni tishio la kujisogeza katika vita. Sio vita ya Urusi na Ukraine, bali ni vita na nchi yako. Nimeweka kwenye screen hapo hayo maneno ya Kiingereza. Najaribu kutafuta Kiswahili kizuri kama nitakipata. Angalia usipite njia aliyopita Joe Biden. Sasa hii kauli ambayo Dmitry Medvedev alikuwa anamjibu Trump na ule mkwara wake ukamfanya Donald Trump aandae submarine mbili za Marekani, two powered nuclear submarine ambazo nuclear powered, aziweke sehemu nzuri tayari kwa vita. Wamesema, wametumia neno appropriate au suitable place. Hajataja ni sehemu gani, ila yeye amesema tu suitable place. Kauli ya Trump anasema kulingana na kauli za kichokozi za rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, nimetoa amri nyambizi mbili ambazo ni nuclear powered ziwekwe sehemu nzuri, to be positioned appropriate region. Appropriate region haijulikani ni wapi. Kama kutaendelea kuwa na maneno ya kipumbavu na ya kichokozi zaidi. Hizo kauli nimekuwekea kwenye screen hapo na wewe mwenyewe uone. Swali la kujiuliza mtu mwenye akili, Trump ni rais wa Marekani, anarushiana maneno na Dmitry Medvedev ambaye sio rais bali ni mjumbe tu wa Baraza la Usalama la Urusi. Sasa Trump una paniki kwa kujibizana na mtu ambaye hayuko kwenye kiti kama cha kwako. Mimi ningekuwa ni Trump, yani ndio rais wa Marekani, najibizana na Dmitry Medvedev, ningemwambia mimi siongei na mbwa wewe uliyeshindwa kuiongoza Urusi, bali naongea na huyo bosi wako wewe anayekupakula wewe. Yani Trump ana paniki kwa kujibizana na Dmitry Medvedev. Kwanza hii inamshusha heshima Trump kwangu mimi, lakini naona it's a level of, yani amejishushia heshima Trump mwenyewe. Yani kujibiza, kupaniki kisa ni Dmitry anakujibu wewe. Hapo Trump anajishushia heshima. Lakini sasa nataka nikupe ukweli wa hichi alichokifanya Trump. Najua wale timu Marekani hamwezi kunielewa nitakachokisema, lakini siku zote kauli zangu huwa zinatimia baadaye. Iko hivi, Marekani hali ya uchumi ni mbaya sana, na sio nasema mimi, bali ni raia wa Marekani. Sasa kuna mchezo unaochezeka ndani ya Marekani wakati hali ya uchumi ni mbaya, ili raia, yani hii hali ya uchumi isipate headline kwenye vyombo vya habari. Sijui umenielewa? Hali ya uchumi ni mbaya kweli kweli kulingana na hii vita ya kodi ambayo Trump ameianzisha duniani. Kumbuka Marekani ni dola ambayo inaitawala dunia, iko katika anguko. Kwa hiyo siku zote unavyokuwa unaitawala dunia alafu sasa unaingia kwenye anguko, nikupe picha moja nzuri utanielewa. Ulishawahi kuona nyumba imebomolewa sehemu? Ni viumbe vingapi vinatoka pale vilikuwa vinaishi pale? Kuna panya, kuna mende, kuna viumbe kibao ambavyo vilikuwa vinapata riziki yake au vilikuwa vimejitengenezea mazingira kwamba riziki yao itakuwa inapatikana kwenye ile nyumba. Sasa katika hili vuguvugu la anguko la taifa la Marekani, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaendelea ndani ya taifa la Marekani. Vurugu ni nyingi kwa sababu Marekani ilijitengeneza sio production area tena, bali Ni soko la kupokea bidhaa tu. Marekani amegombana na Brazili, kamwekea 50% tariff, asilimia 50. Marekani amegombana na India, anamwekea asilimia 25. Marekani aligombana na Uchina. Kwa Uchina anaenda mlango wa nyuma, wanarekebisha ili mambo yaende. Kama ulikuwa hujui, kuna baadhi ya makubaliano ya chini ya carpet kati ya Marekani na Uchina yanaendelea, kwa sababu kumkataa Mchina ni kama kujitundika. Hicho kitu hakiwezekani. Hakuna taifa katika uso wa dunia yetu ya sasa linaweza likagombana na China likasurvive, halipo. Tumeshafika hiyo level. Kama hujui, nenda kafanye research, wacha kubishana. Kuna makubaliano ambayo Trump aliingia na Wachina ya chini kwa chini baada ya Wachina kuwakataa kuwauzia rare earth. Kuna haya madini muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza silaha, kutengeneza masuala ya chip, hizi electronic chips. Wa China walikuwa wameshakataa kumuuzia Marekani. Mchezo uliochezeka ni kwamba kwa sababu bado China ananunua na yeye electronic chip kutoka kwa Marekani au baadhi ya chawa wa Marekani ambao Marekani anawa control, ikabidi waingie makubaliano kwamba wewe nipe hizo rare earth metal, alafu na mimi nitakuwa nakupa electronic chip. Kwa watu wanaofuatilia wanakumbuka rais wa Nvidia alikuwa China na alikuwa anaisifia China kweli. Watu wanaofuatilia kinachoendelea kati ya Marekani na China. Kwa hiyo rais wa Nvidia alikwenda China baada ya Trump kumruhusu kwamba anaweza akawauzia wa China electronic chip. Bado China haja control production ya the best electronic chip. Bado China wanaweza kuzalisha electronic chip, lakini sio zile quality ambazo wa China wanazitaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya electronic chip bado wa China wananunua kutoka Marekani. Sasa hii vita ya kodi ilivyoanza, Trump aliminya hiyo button ya electronic chip na wa China wakaminya button ya kuzuia madini muhimu ya kutengeneza hizo electronic chip kwenda Marekani. Na sio madini, sio hizo electronic chip tu, pia na makombora, silaha nyingi ambazo Amerika anazalisha madini yake Mchina anayamiliki. Kwa hiyo ikabidi Trump alegeze hiyo kamba. Sitaki kwenda huko sana, lakini nilikuwa nataka nikupe picha kwamba vita ya kodi kati ya China na Marekani, Marekani amesalimu amri. Sasa turudi kwenye huu ujinga wa Medvedev na Trump. Hali inayoendelea Marekani ni mbaya sana kiuchumi. Mchezo unaochezeka, kuna vichwa vya kuna stories zinatengenezwa ili kutokumchafua Trump kulingana na hali ya kiuchumi ilivyo, wakati Trump anapambana kurekebisha hali ya uchumi. Kwa sababu Trump anapambana kwa vitisho, lakini vitisho havifanyi kazi. Kwa sababu kwa mfano anamtishia mtu kama South Africa, India, Brazil. Yaani anadili na BRICS sana, na BRICS imemdindia. Sasa akaja na mkwara mpaka Ulaya, mnakumbuka kwa Urusi anatuma mkwara. Sasa kinachofanyika Marekani ili kufunika hii hali mbaya ya uchumi inayo ilikumba taifa la Marekani, kuna story zinaitwa Jeffrey Epstein file. Nadhani nimeshawahi kuambia kwa watu wanaonifuatilia. Jeffrey Epstein file, hata swaiba yake waliogombana naye Elon Musk alimtishia kwamba, akamwambia faili za Jeffrey Epstein hutaki kuziruhusu kwa sababu na wewe mwenyewe umo. Jeffrey Epstein ni jamaa aliyefariki akiwa ameshikiliwa na polisi katika mazingira ambayo hayaeleweki. Huyu bwana alikuwa anafanya biashara hazieleweki, lakini hizi biashara alikuwa anafanya na watu wakubwa, na mojawapo ya hao watu wakubwa ni Donald Trump kipindi cha zamani. Lakini kwa hiyo huyu bwana akapoteza katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, maanake aliuawa ili kuficha ushahidi wa zile biashara zake. Sasa tangia kipindi hicho ameuawa mpaka leo hii, raia wa Marekani wanataka wajue ukweli, Jeffrey Epstein alikufa kufaje wakati alikuwa katika mikono ya polisi? Yaani nataka nikupe brief kidogo hizi stories zinazozungushwa ndani ya Marekani wiki nzima iliyopita. Jeffrey Epstein file zina uhusiano gani na Trump? Ukweli ni kwamba hizi stories zinazungushwa ili kufunika hali halisi ya maisha ya Marekani, ili Trump asionekane amefeli kiuchumi. Yaani nataka nikupe picha ifuatayo. Kumbuka ile blanda aliyoisema Bwana Nape Nnauye kwamba CCM haishindi kwa kutumia kura za wapiga kura, bali CCM ina staili yake ya kushinda. Baadaye tukasikia stori za Yanga, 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 sijui Yanga nini, Yanga nini. Stori ya Nape Nnauye ikapotea. Chadema wakapiga kelele, lakini sasa sisi wa Tanzania tulivyojaa masuala ya mpira tukashindwa kuisapoti Chadema kulingana na blanda aliyoifanyia Bwana Nape Nnauye. Kwa hiyo ishu za Yanga zikafunika Kitu cha muhimu ambacho Nape Nnauye alisema ni kitu gani? Nataka nikupe stori za Jeffrey Epstein file zinatumika ndani ya Marekani kufunika hali ya kiuchumi iliyo mbaya kwa raia wa Marekani wanavyoumizwa kiuchumi. Hali ni mbaya, vitu vimepanda bei, watu wanaumia kweli kweli. Sasa mchezo unaochezeka ili Trump asionekane sasa nchi imemshinda kiuchumi, ndio hizo stori za Jeffrey Epstein file. Sasa Jeffrey Epstein file inaonekana kama vile sasa inafifia. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa Trump atafute story nyingine ili kuwa divert wa Amerika kwa hali mbaya wanayopitia. Ikabidi sasa aamshe issue ya kwamba anaamuru nuclear submarine ziende sehemu nzuri kujiandaa kupigana na Urusi. Hicho ndicho kinachoendelea katika taifa la Marekani. Marekani hana uwezo wa kupigana na Urusi sasa hivi, na sisemi mimi, wanasema wenyewe. Kumbuka Warusi uchumi wao wamesha uswitch huko kwenye vita, yani wanasema economic war, yani they've switched their economy into a war. Yani tayari uchumi wa Urusi unajiran kivita. Hakuna vikwazo vya uchumi unaweza ukawapa Warusi ukawatoa katika reli yao ambayo wameshailenga kwa ajili ya kuiharibu Ukraine wanavyojua wao mpaka wafanikiwe. Sijui unanielewa? Yaani hakuna kitu cha kuwadivert wa Russia katika lengo lao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo issue ya nuclear submarine, sijui Trump anajiandaa na vita na Urusi. Hey, baba, kwa sisi ambao tunajua script za walimwengu, unajua ndugu zangu, mimi ninachokisoma ni script za dunia inavyoendeshwa. Hii nakupa exclusive na utaipata sehemu yoyote, hata huko kwa Marekani kuna wachache ndio wanajua. Yaani wale tulio katika cabinet ya walimwengu wanavyoiendesha dunia ndo nakupa sasa. Hiyo ni ngonjera za kuzidi kuwaumiza Wamarekani hali ilivyo mbaya kia kiuchumi. Hakuna kitu kama hicho kwamba Amerika itaingia vitani na Urusi, hicho kitu hakipo. Cha kwanza kabisa, Waamerika wameshasema hawana air defense ya kuzuia Oreshnik. Wao wenyewe wameshasema there is no current air defense which can stop Oreshnik missile. How can we go in a war with Russia? Hawawezi kwenda vitani na Urusi kwa sababu hawana silaha sasa hivi za kupigana na Urusi, hawana hicho kitu. Kwa hiyo kama utaipata hiyo story kwamba oh, Urusi, Marekani inajiandaa kuingia vitani na Urusi, baba, hizo ni ngojera za Trump. Namna hali ilivyomkalia vibaya ndani ya Marekani, uchumi ni mbaya, vitu vimepanda bei kwa sababu ya vita ya kodi ambayo Trump anapigana sasa hivi. Wewe unataka kwenda vitani na Urusi, unatangaza kwenye social media yako, yani unaingia kwenye Truth Social, yani mtandao wako wa kijamii unatuambia eti naamuru nuclear submarines. Hivi kuna vita ya namna? Hebu jiulize kitu kimoja, kama ni vita serious, kuna mtu anatangaza mipango yake ya kivita kumtangazia adui. Hebu jiulize kitu kimoja kizuri tu ndugu zangu. Unajua kuna vitu vingine lazima ujiongeze na wewe. Mimi na wewe tuko vitani, alafu unanitangazia eti nakuletea silaha fulani. Kuna kitu kama hicho kweli? Ongeeni na diaspora wenu huko. Hali ni mbaya Amerika kiuchumi, vitu vimepanda bei kwa sababu Marekani ni jalala linalopokea uchafu kutoka sehemu mbalimbali. Sasa lengo la Trump ni kupunguza ule uchafu usiende Amerika. Sasa anavyotaka kuupunguza ule uchafu usiende Amerika, ndio vitu vinapanda bei. Amerika ni nchi ya kidalali, kumbuka. Kwa hiyo hizo story unazosikia kwamba eti Amerika inajiandaa kuingia vitani kwa kuandaa submarine zake, huo ni uongo. Trump ni Nape Nnauye, na issue ya submarine nuclear hiyo ni Simba na Yanga ambayo Trump ameitafuta ili kuwapumbaza wa Marekani kulingana na hali mbaya wanayoipitia. Amerika hana uwezo wa kuingia vitani na Urusi sasa hivi, hana hata wanajeshi. Juzi tu Trump alikuwa anapiga kelele kuondoa mashoga, alitoa mashoga zaidi ya 20,000 jeshini. Wewe unafikiri ameshapata wengine wa kuwa replace? Karibia mashoga 20,000 walikuwa wanachomolewa ndani ya jeshi la Marekani. Alafu useme anaingia vitani leo. Juzi tu alikuwa anatudanganya na yule waziri wake wa ulinzi kale Kasharobaro. Mobilization is good, is all time is good than sijui nisemeje Kiingereza chao hicho. Mobilization, yani kwamba kwake yeye mobilization ilikuwa ni nzuri kuliko marais wote waliopita. Ninaposema mobilization maana watu wapya waliokwenda kujiandikisha kuhudumu katika jeshi la Marekani. Ndugu zangu, Marekani inapitia magumu mengi sana kiuchumi kwa vita ambayo Trump ameianzisha. Wamarekani walikariri wanaiendesha dunia kwa vitisho. Wanakutia mkwara, unakwenda unajisalimisha. Chochote watakachokuandikia wewe unasaini tu.
Dunia imeshageuka, nishawaambia dunia imeshageuka. Brazil kamdindia. Kwa China ameshapiga magoti. Amekwenda kumuonea India, anawaonea na Ulaya. Yaani mnyonge wa Trump mpaka sasa hivi ni India na Ulaya. Kwa Urusi amedunda, kwa China amedunda, kwa Brazil amedunda. Labda kwa South Africa anaweza akamnyonga. Kwa hiyo mliosikia kwamba Marekani inajiandaa na vita na Urusi, hizo ni stori za Simba na Yanga kuwapumbaza Watanzania wakati CCM inataka kufanya blanda zake. Kwa hiyo Marekani, Simba na Yanga ni nuclear submarine are going to Russia. Tanzania, Mswahili, elimika usiwe msomi.